Rafiki yangu, mbona unatia huruma tu hapa nje? Kulikoni? We acha tu, hata sitaki kusimulia mambo yanayotokea hapa nyumbani kwetu. Hiyo ni siri yangu tu mwenyewe. Vipi lakini babako anaendeleaje huko hospitali? He, nani kakwambia kwamba babangu anaumwa? Maana toka jana nimerudi kutoka shule sijakuta mtu hapa nyumbani na sijui yuko wapi. Abduli, babako atakuwa hospitali, anaumwa sana kwa sababu jana niliona bajaji inampakiza hapa akiwa ameregea nyang'a nyang'a. Toba, itabidi niende huko sasa hivi.
Yaani huyu mtoto sijui kwa nini leo amekasirika, hataki hata kuongea, ameshindwa hata kukusalimia jamani.
Anaonekana hajala huyu mwanangu, ametoka shule, sijui hamjampikia chakula. We unatoka wapi kwani? Kwa nini mtoto hajala?
We baba kiparangoto kama Shauri Nsoka, hembu kaa kimya kwanza. Umetoweka hapa miaka 20, hauonekani. Mimi nalea mtoto peke yangu. Huyu baba wa watu Mpemba anahangaika kulea mtoto sio wake. Wewe baba mtu umekimbia huko, unafanya umalaya tu.
Ah, sasa Husna, mimi nimekwambia nilikuwa natafuta pesa.
Hiyo pesa ya nyoko, miaka 20 yote hiyo unatafuta pesa. Ulienda kutafutia hizo pesa mwezini?
Sawa mama la mama, sasa hivi nitakuwa nakuja hapa mara nyingi nyingi ili anizoee. Sitaki kabisa damu yangu ipotee. Abduli ni mwanangu.
Lakini nilikumisi we baba, miaka 20 yote hiyo ulioondoka hapa jamani. Yaani umekuwa mweupe.
Naitwa Mangi, saizi nimerudi sasa kitani kwangu.
Twende basi chumbani tukapumzike.
Ah, wewe unataka mume wako anikute hapa nigeuzwe alikasusu? Namjua vizuri yule Mpemba.
Acha uoga wa kipalangoto, Mpemba harudi leo wala kesho.
Vipi we Abduli, kulikoni? Baba, yani leo ndo nilipata taarifa kwamba upo hospitali unaumwa sana. Jana nilivyorudi nyumbani sikukuta mtu kabisa pale. Pole sana baba, hakika mimi sikujua hilo kama unaumwa na umeletwa huko hospitali. Usijali mwanangu, mie nishapoa na hapa namshukuru Mungu leo naendelea vizuri. Kwa hiyo kesho naweza nikarudi nyumbani. Vipi mama yako, aendeleaje huko nyumbani?
Mama ni mzima, yupo tu nyumbani na sijui kama anafahamu kwamba wewe unaumwa, maana hizo taarifa za kuumwa wewe mimi mwenyewe nimezipata tu kwa rafiki yangu hapo nje. Okay, basi sio mbaya.
Dada, nilikumisi sana na pia nilipata wasiwasi nikahisi labda utakuwa umerudi kwenu kijijini.
Hapana, nilimleta baba hospitali mdogo wangu.
Mungu akubariki sana, hakika una roho ya kipekee sana we dada. Ukirudi nyumbani mwambie mama yako kwamba mie nilikuwa naumwa sana na dada wa kazi ndo amehangaika mpaka nikapona.
Sawa baba, lakini mimi nilikuwa naomba tubaki wote hapa ili kesho turudi wote nyumbani.
Vipi mzee Mdoe kipenzi changu, umepata taarifa yoyote kutoka kwa binti yetu mwana harusi? Hapana Bi Hadija kipenzi changu, sikupokea taarifa yoyote kutoka kwa mwana harusi, lakini jana nilikutana na mzee Zumbe.
Ehe, linasemaje hilo libabu, chawi la kijiji?
Niligombana naye sana jana, nikamwambia mchezo wa kumwongelea vibaya binti yetu mwana harusi akome, tutakuja kupigana vibaya.
Hongera sana mzee Mdoe, swadakta, umefanya vizuri, maana tukimchekea yule atamroga binti yetu asipate mafanikio tena.
We mwanamke, unataka mimi nifumaniwe hapa, nije nipigwe nibondwe bondwe mpaka nife, si ndio?
Wewe embu acha uoga, nimekwambia Mpemba leo harudi, hata rudi leo wala kesho, wala usiwe na wasiwasi.
Nilipamisi sana nyumbani kwangu, ona palivyopoa, yani utazani nyumba imehamwa vile.
Ila sijui mke wako atakuwepo.
Huyu mwanamke saizi kuwa humu ndani mtihani, sijui labda atakuwepo, ila naamini atakuwa ametoka.
Sawa, twende ndani baba, nikakupikie chakula.
Usiku wa leo umenifurahisha sana, umenikumbusha miaka 20 iliyopita.
Yaani kwanza we mwanaume una roho mbaya sana. Yaani umeishi huko miaka 20 bila hata kunikumbuka, au ulikuwa na mwanamke mwingine huko?
Hapana, mi nilikuwa nakukumbuka sana, ila sema sasa ndio hivyo, kutafuta pesa, mahangaiko ya hapa na pale ndio yalikuwa yananiweka bize, ndio maana nimekaa muda mrefu huko.
Sawa, ila huko kunaonekana kulikupenda zaidi, maana umenona usoni, umenenepa, umekuwa mweupe, sijui ulikuwa unakula nini tu huko. Hapa umeondoka mweusi kama kwa palasokwe.
Atakuwa mume wako karudi nini?
Hapana, atakuwa Abduli huyo, ngoja nimfungulie mlango.
Vipi mke wangu, mbona watu wa macho au lizani nitakufa? Mie ni mzima wa afya.
We mwanaume usijichekeshe, usiniletee drama hapa. Unatoka wapi siku zote hizi mbili na dada wa kazi? Na kuuliza mnatoka wapi? We chura, mume wangu ulimpeleka wapi?
Mke wangu, hembu punguza jazba. Hivi ninavyokwambia, sie twatoka hospitali. Nilikuwa naumwa mie hizi siku mbili zote, almanusura nife.
Hivi we Mpemba unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Wakati nyie ulimtoa out huyu dada wa kazi, mlienda huko kula bata. Saizi unaigiza hapa, unasema unatoka hospitali. Hospitali hiyo ya nyoko, hospitali ndo unatoka mtu umenenepa, umeuramba hivyo.
Mama, ni kweli baba alikuwa anaumwa na hivi kweli anatoka hospitali. Jana nilivyotoka hapa nje, nilikutana na rafiki yangu akanipa hizi taarifa kwamba baba yangu yupo hospitali anaumwa sana. Ndo mimi nikamfuata huko.
Ni kweli dada, mumeo alikuwa anaumwa sana. Wewe acha shobo, sijakuuliza.
Husna, tupishe sie tuingie ndani. Mie nimechoka kusimama hapa nje.
We Mpemba, wewe usinizidishie hasira. Haingii mtu hapa ndani, sitaki, hakuna kuingia ndani.